Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa JUICE AFRICAN STORY? Mashabiki wamekuja kwa kasi sana, of course wamezungumzia swala la kwa nini Alikiba afanyii challenge ngoma zake na kuzipromote kama anavyofanya mtu mzima Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ile Happy na inaendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na kutrend zaidi kwa sababu ni ngoma ambayo ipo vichwani mwa watu like now. So na Alikiba naye ameachia ngoma yake ile aliyoshirikiana na Ben inayoitwa Finali. So ni ngoma fulani vikali sana ya Ben na Alikiba Finali. Of course kuna laza fulani zimepigwa mule ndani, so kuna Vixen ambayo ameonekana Khaligraph Jones, na ni ngoma ambayo imekaa kinyamwezi. Na pia Diamond Platnumz ngoma yake iko vizuri sana, ni ngoma ambayo ina trend sana na inaendelea kubang sana kwenye mitaa na nini na nini na mitandao ya kijamii, so imekaa kihivyo. Lakini swala linapokuja kwa nini watu wanamzungumzia Alikiba na Diamond Platnumz, bado imeendelea kuwa headline kubwa sana kwa watu. Sasa hapa ndo tunapata majibu kamili kupitia shabiki mmoja ambaye alikuwa amemuuliza Master J kwamba Diamond na Alikiba nani mkali kwa kuimba? Naomba nitofautishie hao watu ubora wao. Alikuwa amemtagi Master J na kumuuliza hilo swali. Master J akamwambia ni watu wawili tofauti hao, mnakosea sana ise. So shabiki akazidi kusema kwamba naomba nitofautishie kama utojali kwa manufaa ya wote. Master J hakusita akamjibu kwa kusema kwamba kuna musician vs entertainer, wapi na wapi jamani, even so they are the best in their own respective field. So hichi kitu kinatuonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz ni msanii na Alikiba bado atabaki kuwa mkufunzi. So ndio maana Alikiba hatumii nguvu sana kwenye kupush muziki kwa sababu ameshajikubali kwamba yeye ni mkufunzi na atazidi kuwafunza watu kuhusu muziki unafanywa vipi. Ila Diamond Platnumz bado anahitaji mafanikio ya hali ya juu na kupanda hewani, azidi kwenda kimataifa zaidi, yani azidi kupaa juu. So Alikiba hicho kitu yes, kwa sasa amesha achana nacho, amejaribu kuchange kwenye game la muziki, awe ni mtu wa mkufunzi na kufanya ngoma ambazo zitakuwa zinaishi ndani. Ila Diamond Platnumz anafanya ngoma ambazo zinakuwa zinawika kimataifa na kutrendi zaidi na zaidi, ili aendelee kuwa msanii maarufu zaidi. So ndio hivyo tu, mashabiki walikuwa wamezungumzia swala la Alikiba kwa nini apromote ngoma zake na kuzifanyia challenge kama anavyofanyia mtu mzima Diamond Platnumz. So tofauti ni kwamba Alikiba yeye ni mkufunzi, atabaki kuwa mkufunzi na hajataka kujiinvest kwenye muziki kama mtu ambaye anatafuta mafanikio makubwa. So yeye anajaribu kuwapushi wasanii wengine wazidi kwenda juu zaidi, ila yeye abaki pale pale, ni kama mwalimu. Ila Diamond Platnumz ndo anazidi kupaa hewani na kukua kimuziki ili aendelee kukua kimataifa na kupandisha bendera like now. So niseme bye bye.